Sasa baby, njoo basi, leo nipo mwenyewe. Unasikia? Njoo sawa eh? La, yule mwanamke katoka bwana, katoka yule. Kaenda zake kuwasalimia kule kijijini mbugani kwao kule, si unajua tena sasa hivi najimwamwa inatakiwa uje mpenzi wangu sawa eh? Ya, tulela mtoto wa kike, mtoto mzuri au sio bwana? Fanya uje basi, mimi nakusubiri sawa eh? Mwanamke bwana, mwanamke gani naye, mbona una hofu hivyo mpenzi wangu? Wewe njoo. Yule ilikuwaga kama bahati mbaya, lakini malengo yangu ilikuwaga ni wewe. Si unajua tena mtoto wa kike, afu yule pale ni mweusi fulani hivi, afu yani simuelewaki, simuelewi kifupi. Sawa eh? Eh. Sasa acha bana, acha kuingiza maneno. Wewe njoo bana mpenzi wangu. Kile nyampasila tu rafiki yangu, wewe njoo, wewe ndo mpenzi wa moyo, wewe ndo nyo mkalia nini. Nikwambie sasa, yani ujue kwenye dunia hii bwana, hata sheria kwa sisi Waislamu, yani sheria inaruhusu kwa wanaume wawili hadi wanne ukitaka kuwa mpenzi wangu, sawa eh? Ko usimjaji sana yale mambo ya yule, achana naye yule, hayupo, hayupo, sawa, hayupo. Kwa usimwaze sana, usifikirie sana, sawa. Wewe ndo mwanangu, fanya uje sasa mpenzi, na kusubiri leo tuje tujijiji, si unajua tena nina muda. Ah, yule hata vile tushagaacha bwana, anazinguaga. Haya bana, basi ni haraka sasa hivi. Ah, poa. Oh, mtoto mzuri bwana. Ah, kuhusu simu si unajua tena yule mwanamke kwa anajibana bana sana na kushika simu sawa. Ila sasa hivi muda ni wako, enjoy au sio bwana?
Kwa hiyo bado nampenda mke wangu.
Ah, wewe si mpenzi sasa. Wewe mwanamke vipi hebu sogea huko.
Kipi ambacho sikutendee? Unaishi kwangu, unakula kwangu, yaani kila kitu kwangu. Hivi kipi ambacho ulisikia kwangu unaamua kunionyesha wanawake mbele ya nyumba au kabisa mbele kwangu? Yaani
Basi ulisema kwamba hivi akisafiri anasafiri kwao.
Haya, mkono mimi niende bwana. Wewe tulia hapo, nataka uondoke uende wapi? Unataka uondoke uende wapi? Hivyo mwanaume nini bana nini? Hivyo mwanaume hivi unachonitafuta nini?
Nasikia mke wangu.
Huyo wala huyo wala yako huyo ndo alikudanganya kwamba hivi ana
Sikia mke wangu huo unanili tu rafiki yangu.
sio mke wako mimi, wewe ukome.
Acha basi usikatae.
Naomba uniache, niachie, naomba uniache.
Bana, naomba basi.
Niachie, naomba uniachie.
Unasikia? Ngoja kwanza tuweke ndani kwanza mabegi.
Hakuna cha mabegi kuweka ndani. Hebu asikia nini mimi nisikie nini? Yaani nimesikiliza mwanzo mwisho nini kikaragosi? Sina maana kwako. Wakati mimi nakulisha na kuvisha hivi nini? Hivi nyie wanaume tuwatendee nini? Hivi ulikuja yani huna mbele wala nyuma. Mimi ndo nimekupokea. Mimi ndo nimekufanyia kila kitu lakini ndio unakuja kunilipa. Bora ungefanya uchafu wako huko nje. Lakini umeona haitoshi mwanao uniletee ndani kwangu.
Hapa mke wangu yule yule akuja tu rafiki yangu, yule akuja tu.
Hakuna cha mke wangu amekuja kwa nini?
Nimesikia sasa.
Wewe ulikuwa uongei na simu hapo unamwambia mke wangu ametoka kikaragosi. Ulikuwa mwambii wewe? Ulikuwa mwambii?
Sasa mke wangu yule ulikuwa tani
Kwanza isitoshe, naomba utulie na wewe. Yaani isitoshe umekutembea na rafiki yangu.
Na kuleta ndani mwangu unanimezea mate, unamtamani mume wangu. Hivi ni shoga ama ni nini? Kwa sababu ukizibua makofi naomba unyamazie kombo lako. Wewe. Wewe. Yaani unatembea na rafiki yangu, yaani pale unatembea si na mwanamke huko nje. Ina maana mimi ninachokipata kitandani na rafiki yangu pia. Hivyo mwanaume umeamua kunizalilisha kiasi gani kutembea? Naomba ukae kimya. Mwanaume cha kufanya. Mimi hapa sina mambo mengi na wewe. We dada, we rafiki yangu wewe. Si rafiki yangu wa mchongo. Naomba ushike bebi wako. Naomba usinipigie magoti. Simama mwanaume, naomba utoke. Toke, naomba mtoke kwangu. Tokeni kwangu, naomba mtoke. Naomba mtoke, toke, toke, toka, toka. Yaani naomba utoke. Ulisikia nini? Naomba toka. Ondoka, ondoka kwangu.
Basi chukua hata simu yangu.
Wewe ulikuja na nguo, ulikuja na nguo. Wewe ulikuja, hakuna cha nguo hapa, hakuna cha nguo. Naomba utoke, ulikuja na nguo.
Basi chukua hata chukua hata simu yangu sasa, chukua simu yangu.
Wewe. Toka basi, kuitia mwizi wewe. Sasa kuitia mwizi wewe, naomba utoke. Ukuje na nguo, ukuje na nini?
Hamna bwana, mimi nachukua simu yangu.
Hamna bwana, ina bado unanibishia nini mimi?
Alafu
Unifanyeje? Unifanyeje? Hebu jaribu kwangu. Yaani mimi nina mamlaka yoyote. Hapa ni kwangu. Naomba utoke kwangu. Toka kwangu baba, sio kuitia mwizi mimi.
nachukua simu yangu baba,
Yaani chakula cha simu. Hakuna cha simu, naomba utoke.
hebu niachie bwana, niachie bwana, mimi nachukua simu yangu bwana.
Hebu nielewe. Uchukue simu ya wapi? Uchukue simu ya wapi? Uchukue simu. Wewe unataka kuchukua simu.